Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Happy new month of May. Happy Labor Day. Ninawatakia heri njema ya siku ya wafanyakazi kote duniani. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, nikope lako sikio ni kuchanganulia haya. William Ruto amewashangaza Wakenya kwa kuwalilia wananchi wa Bonde la Ufa kumuokoa katika uchaguzi wa mwaka 2027. Katika kilio chake Rais William Ruto anaeleza kwamba ngome yake ya Rift Valley kuna Wakenya milioni 1.8 ambao wako na vitambulisho ila wamesusia kujiandikisha kama wapiga kura. Katika kilio chake Rais Ruto aliendelea mbele na kueleza kwamba 500,000, ukipenda 500,000, ya vijana wa Gen Z waliofikisha umri wa miaka 18 na wao wamekataa kuchukua vitambulisho na kujiandikisha kama wapiga kura. Sasa anawalilia watu wa Rift Valley wamuokoe kwenye wimbi la Wakenya ambao wameweza kumkataa. President Ruto anakubali, na kitu ambacho kimeweza kunifurahisha ni kwamba yeye mwenyewe amekubali kwamba Wakenya wamemkataa. Kenyans don't want him. Na ndio maana ameenda kwenye lugha yake ya Kalenjin and Kipsigis. Anazungumza kwa lugha ya nyumbani eti toriton, toriton ni munisaidie. Mimi nimekaa pale, mtu akikwambia toriton nisaidie, imebidi President Ruto kutumia lugha ya nyumbani kuwapembeleza watu wa nyumbani kwamba wajiandikishe kama wapiga kura, wamsaidie katika uchaguzi ujao, kwa sababu ameona wimbi la Wakenya linampeleka nyumbani. Sasa ninashangaa Rais Ruto akiwaambia watu wa nyumbani wajiandikishe peke yao, kwani peke yao ndio watamrejesha madarakani?
Sajili kuwa wapiga kura kutoka ngome yake ya kisiasa, akisema kwamba watu milioni 1.8 kutoka ngome yake wenye vitambulisho hawajajisajili kupiga kura na wengine 500,000 waliofikisha umri wa miaka 18 pia hawakujiandikisha kwenye zoezi lililokamilika wiki hii.
Kitinye biikab kutit 1,800,000 chetinye kipandet amawo kocheng kurayat. Akose? Kitinye biikab kutit nusu million chekikoit 18 years amawo kocheng kipandet.
Rais amesema kwamba ni kibarua kikubwa kutafuta uungwaji mkono kwingineko, ilhali ngome yake imezembea kwenye shughuli ya kujiandikisha kuwa wapiga kura, huku akiwarai wakaazi kujitahidi kujisajili ili kumpa nafasi ya kuongoza kwa awamu ya pili ya urais mwaka wa 2027.
Sikokono kasit neteulia kolin akutung'ot anyalilat asomsei chebo biik alak akomi chebo gaa. Hapana, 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 hapana. Mabo iman. Mabo iman ng'alechoto kabisa.
Kipindi ambapo tunaendelea, mtazamaji wangu, na mazungumzo, wacha tu niweze kukuomba ombi moja, subscribe alafu like video. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kukubali kazi ambayo ninaifanya kutoka hapa kituo chetu cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea taarifa za hivi punde. Hauna haja ya kustruggle sana, wewe ingia Kenyan Media, hata ukisearch Eagle Ezra itakuleta mpaka hapa kwenye kituo cha Kenyan Media ili uendelee kupata taarifa zetu. Unajua Rais Ruto amesahau kwamba watu wa Rift Valley na wao ni wa Kenya. Watu wa Rift Valley Na wao wamechoka na utawala wake. He is forgetting like that. Amesahau kwamba watu wa Rift Valley 2022 walimpea kura nyingi wakiwa na matumaini kwamba atawapea maendeleo, wakiwa na matumaini kwamba mtoto wao akikuwa pale kwenye kiti cha taifa atawapea maendeleo. Lakini wapi? You know, one of the reasons as to why President Ruto watu wa Rift Valley wameweza kumkataa ni kwa sababu President Ruto maeneo mengi ya Rift Valley they are underdeveloped. Kuniradi, homa imenivamia, kuniradi kwa hilo. Sasa President Ruto, watu wa Rift Valley wamekuwa President Ruto, watu wa Rift Valley wamekuwa wakilia kwamba umewasahau kimaendeleo. Wakati mwingine unapata kwamba rais yuko upande wa Nyanza, Luo Nyanza wiki nzima. Hey. Lakini upande wao wa Rift Valley President Ruto hajawahi kanyaga pale hata kulala wiki nzima. Ukitaka kujua yale ambayo ninayazungumza, kuna huyu mwanasiasa mwenye anaitwa Anita Soina, the Green MP. Huyu mwanadada alikuwa mtu wa two term, lakini ameamua kumwacha President Ruto. She is from Bomet. Ameamua kuacha mambo ya President Ruto. Kwa nini? Haoni faida yoyote ya President Ruto kwake au kwa ngome yao ya Bomet. Anita Soina akaandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo: I honestly think the president should not beg for the Kalenjin votes as he has them automatically. Ametumia jazanda irony hapa kumzungumzia President Ruto kwamba hapaswi kabisa kulilia watu wa Rift Valley kwamba wampee kura kwa sababu yuko nazo. Ni kweli President Ruto yuko na hizo kura za Rift Valley kipindi ambapo analia eti kwamba waweza kujiandikisha kama wapiga kura? Hapana. President akaendelea hivi, yani Anita Soina akaendelea hivi, Kipsigis are the majority and they are also backing him fully. Kinaya anaeleza kwamba the Kipsigis from the Bomet, Kericho and Narok eti kwamba wao ndio wengi, lakini wanamuunga mkono. Kinaya, umeona watu wa Emurua Dikirr wakimuunga President Ruto mkono? Anita Soina ameweza kutumia irony kuzungumza hapa. Ninaona niwaeleze hivyo ili kipindi ambapo naangalia ile chapisho la Anita Soina unalielewa kwa undani. Anita Soina akaendelea kusema hivi, he should not stress, hawezi ama hapaswi kabisa kukuwa na stress eti kwamba ngome ya Rift Valley watampigia kura. Hey, hiyo homa sijui imetoka wapi. Akaendelea kwamba remember they stock we have accepted to hold the horns while others milk. We watch one week development tours on TV while waiting for Sundays so we can pray for development.
Na ile kitu mimi nataka nimwambie rais, ile vitu namwambia rais, sisi kama vijana wa Uasin Gishu na Kenya mzima ya kwamba sisi saa hizi hatutaki tena maneno ya tutatenga, tulitenga, tutafanya, tulifanya. Sisi tunataka actions. Kama anataka kusuluhisha shida hizo asuluhishe, na kama anataka kutusafirisha ile safari alikuwa anataka kutusafirisha, atatusafirisha tu mapema, hakuna haja aendelee kututesa. Atusafirishe once and for all, tujue tumeenda, tujue tumeenda. Kwa sababu ukiangalia seriously, inakuwaje mtu anaongeza ID from 100 shillings mpaka 2000? How possible is that? How practical is that? Hiyo ni how many percent? Anaongeza kitu kama marriage certificate, unaweka 50,000 sio ama 100,000.
Hawa vijana, mtu mwenye anaoa saa hizi hatuna kazi, hata kwa wenyewe imekuwa ni blunder, ni noma. Utapata wapi 50,000? 50,000 ni pesa yenye kama ya juu ya kwamba vijana wako na shida akuje ground. 50,000 ni pesa yenye sisi tunasikia tu kwa theory. Si ati kitu unaweza shika tangu hata akuwe president. Ukiuliza hawa vijana kama ameshika 20,000, utapata kama ni kwa vijana 100 wenye wamepata 20,000 tangu akuwe president, labda ni mmoja ama wawili. So lazima ajue ya kwamba wale vijana alitembea akizunguka akiwaambia ati wajinga waliisha Kenya, bado tuko na kama kweli na alijua wajinga waliisha Kenya, ajue basi, unless kama hataki kura tena, kwa sababu imefika mahali si maneno ya Azimio ama Kenya Kwanza, hii inakata cross. Na Wakenya washikane, tuwe kitu moja, tulie na sauti moja, otherwise hao watu wanatumaliza.
Sasa hapa Anita Soina anatumia kinaya akieleza kwamba wao wamekubali washikilie pembe ya ng'ombe. Unajua sasa hapa wanasema kwamba ng'ombe ni President Ruto. Wao wamekubali kushikilia pembe za ng'ombe ya serikali kipindi ambapo watu wa eneo lingine wanamkama yule ng'ombe. Remember, Anita Soina is from Rift Valley where President Ruto is crying, urging them to register as voters. Anasema kwamba wao wamekubali kushikilia pembe ya ng'ombe kwa sababu hiyo ndio wanakula, kipindi ambapo sehemu zingine wanakamua maziwa, wanakunywa maziwa. Anamaanisha kwamba wao wamekubali kutopewa maendeleo, lakini sehemu zingine wanapewa maendeleo. Kinaya anaeleza kwamba President Ruto anaenda sehemu zingine wiki nzima maendeleo, lakini eneo lao anaenda tu siku ya Jumapili kwenye maombi na hata kuhudhuria mazishi. Mfano kwenye hii video ambayo President Ruto alikuwa analia, alikuwa kwenye mazishi ya baba yake Waziri Davis Chirchir. Watu wa Bomet wanasema kwamba wao hawajawahi ona president, wanamuonanga kipindi cha Jumapili, aende pale siku ya Jumapili kanisani wamuombe maendeleo, lakini siku ya eti amepanga tour ya Rift Valley kuwapea maendeleo hakuna. In fact, the president was crying that some of the MPs from Rift Valley hawamsaidii. Sasa watamsaidia kivipi kipindi hao wabunge wanaona kwamba maendeleo yanaenda kwingine, lakini wao hawapewi? Kwa hivyo one of the reasons as to why watu wa Rift Valley wamesusa kujiandikisha kama wapiga kura na hawaoni faida ya kujiandikisha kama wapiga kura ni kwa sababu President Ruto hawapei maendeleo. Imagine as we cry from other regions that the president has forgotten us, also the Rift Valley people are crying that the president hawapei maendeleo. Pole sana kwa hilo, mtanivumilia, homa haiwezi kazuia tusizungumze. Sasa Anita Soina akaendelea hivi, while others argue that if he improves his region, people will fight him, I definitely agree. It is okay to give breads to students in schools and visitors during laws, industrialization and other aspects should go to those who will not make the nation complain. Nasikia anasema kwamba wao wamekubali wacha aendelee kupea wanafunzi shuleni mikate, lakini maeneo yao ya Rift Valley asiwape maendeleo. Sasa one of the core reason ambayo inafanya Rift Valley wanalalamika na hawataki kujiandikisha kama wapiga kura, hata kana kwamba President Ruto anawalilia kwamba Toriton munisaidie, ni kwa sababu hawaoni faida yoyote ya kumchagua Rais William Ruto. Sitaki niendelee kuzungumza kwenda chini kwa sababu kile kitu ambacho anazungumzia Anita Soina ni hicho hicho ambacho nimekuelezea kwamba wanalalamika maeneo mengine president anawapea maendeleo lakini Rift Valley President Ruto hajawahi enda pale tour ya maendeleo. Number 2, vijana wengi wamefikisha umri wa miaka 18, wengine wamemaliza vyuo vikuu, colleges, TVETs, lakini hawana kazi. Kijana hana kazi, kijana analala njaa, kijana yuko na certificate kwa nyumba, diploma, masters degree. Wewe unamuomba ajiandikishe kama mpiga kura, Lakini aoni umuhimu wa hiyo serikali ambayo anaita ni yao, hawezi akajiandikisha. Kwa hivyo ukosefu wa ajira unachochea wananchi wengi wamekataa kabisa kujiandikisha kama wapiga kura. Namba 3 na ya mwisho, kwa sababu homa imenilemea, nataka kuendelea kukunywa ndimu na machungwa. Gharama kubwa ya maisha, hata watu wa Rift Valley, hata watu wa Rift Valley na wao wanahisi uchungu wa gharama kubwa ya maisha. Bei ya mafuta imepanda, bei ya kila bidhaa imepanda. Even the great people of the Rift Valley regions wanalia, gharama kubwa ya maisha imepanda. Alafu nataka kuniambia kwamba President Ruto atashinda uchaguzi wa 2027. Atatoa wapi? Unasikia President Ruto analia kwamba eti anapembeleza maeneo mengine yaweza kumuunga mkono na hapaswi kupembeleza eneo lake la nyumbani. Sasa kama haupei wananchi kazi, kama unawapandishia gharama ya maisha, kama unapandisha taxes, kama hauwapei barabara, unataka wakuunge mkono kwa nini? Si kipindi cha Uhuru President Ruto alikuwa anasema kwamba Uhuru alisahau Rift Valley. Sasa Rift Valley ikampea mkono wakijua kwamba wakampea William Ruto mkono wakijua kwamba President Ruto sasa atawapea maendeleo. President ameweza kuwasahau. And that is the reason as to why the Rift Valley people wamekataa kumsikiliza President Ruto. Have spoken to many of them. Nilikueleza mimi nimelelewa Kericho County, mahala ambapo panaitwa Kabianga, Chebaun, Kapkele, Tagabi, maeneo yanaitwa sehemu zingine nimesahau. Wananchi wamesusa kwa sababu ya gharama kubwa ya maisha. Siku hizi upande wa Rift Valley hata zile kazi za kuchuma chai ambazo zilikuwa pale zimechukuliwa na William Ruto. Yeye ndiye amenunua hiyo kampuni ya majani chai ya Kericho. Ameleta machines, amejaza pale. Siku hizi ndio zinachuma chai instead ya kuajiri wafanyakazi kuchuma chai na wao kulisha familia zao. Sasa umeleta machines alafu unalilia wananchi eti kwamba umekataa kujiandikisha kama wapiga kura. Kipindi wewe ndio umeweza kuleta unemployment kwa kuleta machines upande wa Kericho. What is your take? President Ruto utalia na bado.